Vijana he, vijana, wamama he, wamama. Swamad, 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 Swamad.
Yeah, I think katika shida kubwa iliyoko katika Mombasa sasa hivi ni masala ya taka. Na kuapishwa kwetu itakuwa ni tarehe 15, lakini ni muhimu tuweze kujua tukiingia tunaingia katika mambo gani na gani. Na tumeona tatizo kwanza ni barabara ile ambayo kwamba yenye kupitia na kufika mpaka Mwakirunge. Na suluhisho ya barabara tayari nishaongea na mkurugenzi mkuu wa KeRRA na amenipatia uhakikisho ya kwa kandarasi itaanza karibuni. Kwa hivyo barabara itakuwa iko sawa. Hapa ndani na nashukuru wale ambao ni wenye biashara katika Mombasa wamekubali Kenya National Chamber of Commerce kuja kutusaidia. Kwanza nataka kusisitiza ya kuwa hii ni ile ambayo kwamba itakuwa ni suluhu ya hapa kwa hapa, suluhu ya hapa kwa hapa, kwa sababu lazima tunaingia katika serikali ambayo kwamba lazima tuweze kuyatatua haya mambo hapa kwa hapa. So wamekubali kutusaidia na zile bulldozers hapa, na pili wamekubali gari zetu za county zile zimeharibika, utapata nyingine ziko na mambo madogo madogo, wamekubali kuweza kuturekebishia, na tumewaambia directors wenye kuhusika na mambo ya environment waweze kutengeza zimemwagwa huku, zimemwagwa huku, so ni lazima. Kisha pili, lazima tuweze kukaa chini pamoja na stakeholders wote, Action Aid, Kenya Civil Aviation Authority na wengine wote wameweza kupeleka county court ili waweze wanasema ya kwa hii site iweze kufungwa. So ni lazima tuwe ni wenye kutii sheria kama serikali ya county, na we have to have a long term solution, na ndio tumesema ya kuwa katika siku 100 katika ofisi tutatoa expression of interest, international expression of interest kwa kampuni zote zilizoko katika dunia zenye kufanya mambo haya ya recycling. Hatuwezi kuendelea tena hivi hivi ya kwa mara gari limeharibika clutch. I don't want my job to be saa yote kuambiwa ya kwa kuna taka hapa, kuna taka hapa. I want my job iwe kazi yangu ni kuangalia mambo ya uchumi wa Mombasa, kuhakikisha ya kwa investors wameingia, kuangalia mambo kama hayo. Isiwe kazi yetu saa zote sisi ni kuangalia mambo ambayo kwamba let's not reinvent the wheel. Sehemu nyingine katika dunia wanafanya mambo haya and I think we need to follow suit. So within the first 100 days we give out an expression of interest, tuangalie how the response will be. Mashirika yote yenye kufanya mambo haya ya recycling all over the world. There's better badala ya kuambiwa saa yote ya kwa gari zimeharibika, sijui clutch, sijui gari imeharibika nini. Let that be a company that is just dealing with that. Our role is to ensure that we have a stake in the recycling plant na tuweze kuendelea mbele so we can tumalize haya matatizo haya once and for all. Depending on the response of that expression of interest, then now tutafanya a decision of how we are going to go in depth. But for now, I'm glad that the Chamber of Commerce has accepted to assist us kwa upande wa the vehicles that have broken down, na wamekubali kutuletea bulldozers hapa kuweza kuanza kusukuma zile taka iwe kuna proper layout hapa. And thirdly, I'm reconfirming ya kuwa KeRRA have already awarded the contract ya kutoka Kiembeni kuelekea mpaka mbele hapo Mwakirunge. So we've advised them ya kuwa waanze na segment hizi ambazo ni mbaya zaidi katika maeneo haya.
How about VOK? Any plans to handle that situation?
How about?
VOK, VOK, VOK dump site.
Well, of course, first of all, that is an illegal dump site altogether. If we are going to be able to maintain and contain a situation like this, ile muhimu zaidi, muhimu, muhimu, muhimu zaidi, Tukishaweza kuweka mikakati ya kisawasawa, itakuwa ni public assistance in this. Yani binadamu lazima sote tukubali ya kuwa mji ni wetu sote. Tukiwa tutaweka mikakati yenye kufaa, pia hata mbele ya Mungu itakuwa si sawa ikiwa watu wataanza kubwaga takataka kila pahali. Kama kuna mikakati ya kisawasawa, kwa nini tuende katika njia hiyo, sio? And I know that kuna mashirika tayari yame express interest kuhusiana na mambo ya garbage sorting, na wanataka kufanya pilot project katika maeneo fulani na fulani, ili pale pale katika nyumba iwe taka zinaangushwa pale. And if we get a company that is going to be strong enough na wameweza kufanya kazi kama hizi in the other parts of the world, then itakuwa it is very easy because taka zitakuwa zinachukuliwa kutoka mitaani, haina haja ya watu kumwaga taka katika mabarabara.
Have you been able to sort out? I think initially there was a plan of the same plan which you're talking about. Have you been able to know what went wrong?
I cannot know. I know that there was such an issue that had been discussed, but right now we are turning a new leaf. Ndio tukasema huu ni mwanzo mpya. My role is to just see whoever, and we're going to make it very open. We'll make it an open international tender so that kila mmoja aweze kuja kutuambia. There could be companies out there wenye kuweza kufanya kazi hizi na hata hatuwajui sasa hivi. I'm getting a lot of calls tayari, utasikia huyu anakuambia kwa mimi niko na pilot project hii, mwingine anakuambia sijui mimi niko na kampuni naweza fanya hivi. Let us be open. I've been the chair of the Public Investment Committee. I know the laws when it comes to procurement. Let us not have any direct procurement. Tuweze kupata something on a proper way.
Initially, there were concerns from Kenya Airports Authority. Yeah.
Yes, they are part of the concerns. The concerns that they raised is that this was a flight path, and if the debris here is not managed well, the garbage is not managed well, then it can be a threat. However, everything is doable. So once we have been able to see all the documents, the concerns raised by ActionAid, by Kenya Civil Aviation Authority, then we'll have a sit-in with everyone. We have to agree that there is garbage being produced on a daily basis in Mombasa. That garbage has to be sorted, and we have to have a solution.
Petronila, last question.
Yes, first, congratulations for the win.
Asante.
And then second, mine is in relation to yesterday's Supreme Court ruling that affirmed William Ruto win. Now, my question is, are you going to work with him or are you going to remain in opposition?
First of all, it does not mean that being in opposition you do not work for the betterment of the people. My role right now is to ensure that we better the lives of the people of Mombasa as governor. However, and whatever it is that needs to be done has to be done. There are issues that we have to work closely with the executive. Matters of returning port services back to Mombasa would be faster if it is done with support of the executive. Matters of the special economic zones and the industrial parks, these are in our manifestos. Of course, they will work better. I strongly believe that anyone wants the betterment of the people. However, on the same notion, the members of Azimio in the Senate and the National Assembly will have a role to play and to be able to, the National Assembly and the Senate will have a role to play to keep the executive on check. We have to respect the ruling of the Supreme Court. We might not agree with some of the things, but we have to respect. That is the principle of democracy. And we have to be able to build our county. We have to build our county.
Thank you very much. Asanteni.
DG, ongea Kiswahili.
Hai. Mambo mazito. Habari zenu.
Rudi hapa katikati.
Msikie sauti ya huyu nini?
Sogea katikati.
Hai.
Tena kidogo.
Ama mimi ndo na Kiswahili kizuri.
Sogea kidogo.
Why you
Hai. Habari zenu. I think mimi nitakuwa mfupi sana. Kazi yangu mimi ni kumsaidia governor kuhakikisha kwamba mji wa Mombasa huduma zimerudi kwa haraka. Nimesikia swali moja limeulizwa hapa kuhusiana na taka ambazo ziko kwa sasa sehemu ya Kadongo, VOK, kwa Sonko Na sehemu kadha wa kadha, sivyo? Nataka niahidi watu wa Mombasa kwamba tumeshachaguliwa, tunataka kuanza kazi mara moja, na nimemhakikishia gavana kwamba kuanzia siku tutakapokuwa tumeshachukua kiapo, tutaanza kulishughulikia ili swala la taka lote. Kwa hivyo tunakwenda kuhakikisha zile taka ziko pale VOK tumeondoa zote. Tutaondoa takataka zote ambazo ziko pale kwa Sonko, tutaondoa takataka zote ambazo ziko pale Kadongo na VOK. Kwa hivyo hizi ni kazi ambazo tunataka kuzishughulikia katika zile siku 100. Na kama nilivyomsikia gavana alivyosema, priority yetu kubwa sasa ni kuhakikisha mji wa Mombasa umerudi kuwa msafi. This is our biggest priority. And I think when tukifanya hili tutakuwa tumewafanyia watu wa Mombasa haki kubwa sana, manake wamelia kwa muda. La pili, nafikiri tumezungumza kwa kirefu, ni kuhusiana na jaa hili la hapa Mwakirunge. Tumekubaliana kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya. Mojawapo ni kwamba tunakwenda kuhakikisha kwamba, manake jamii ya Mwakirunge, watu wa Mwakirunge wamekwenda kotini wakishirikiana na Action Aid kupinga na kutaka jaa hili lifungwe. Na tumekubaliana na gavana kwamba moja wapo ya jambo ambalo tunataka kufanya ni kukaa na jamii tuwaeleze ni mpango gani tuko nao kuhusiana na jaa hili. Kwa hivyo tunakwenda kuboresha mazingira ya jaa hili. Tunataka kusukuma taka zote mpaka chini, na tumeagiza maofisa wetu wale wa kaunti ambao wako hapa kuhakikisha kila yeyote anayoleta taka hapa ni lazima afate utaratibu na sheria ambayo uko. Na sheria ipo wazi, taka zinamwagwa ndani ya jaa, si kule nje. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba taka hizi ambazo zimekuwa usumbufu kwa watu wa Mwakirunge, tatizo hili limekwisha. Asanteni.
Mheshimiwa, kuna zile taka ambazo ziko katika maeneo ya makaburi kama Manyimbo na pia maeneo ya makaburini. Kuna baadhi ya jamii tu ya Wakristo walikuwa wanasema kwamba wanaomba zile taka ziweze kutolewa, maana watu wao wameweza kuhifadhiwa mahali pale.
Haya, nafikiri ni miongoni mwa wale mambo ambayo nimesema, na najua hili ni jambo ambalo gavana analibeba kwa uzito. Taka hizi ambazo ziko katika sehemu za maziara, mahali watu wamezikwa, sehemu za Kongowea, sehemu za Manyimbo, nataka niwahakikishie wale Wakristo ambao wamekuwa na wasiwasi, maana kumekuwa na tetesi, oh, mbona makaburi ambayo ni ya Wakristo taka zinamwagwa huko, tunabaguliwa na hivi na vile. Hapana, I think makosa yameshafanyika. Mimi yangu ni kutoa ahadi kwa niaba ya serikali ya kaunti sasa kwamba taka hizi tutakwenda kuondoa, na nimeshamwambia governor, mimi nitachukua jukumu hilo. Mimi binafsi kama deputy wake nitakwenda kusimamia na kuhakikisha kwamba taka hizi zimeondolewa katika hizi sehemu, na tutafunga ule ukuta pale. Maana tumeona kile kinachochangia kikubwa ni kwamba sehemu hizi hazina ukuta, kwa hivyo watu wengi wanatupa taka pale. Lakini kitu mimi ningetaka kuwasihi watu wa Mombasa ni kimoja tu. Mji wetu huu wa Mombasa ni wetu sote, si wa Abdulswamad, si Francis Thoya, si mawaziri. Tuna jukumu la kufanya mji wa Mombasa kuwa msafi. So tungeomba wananchi wa Mombasa nao pia wawajibike upande wao. Sisi tutawajibika kuchukua zile taka, lakini tungewaomba nao pia wahakikishe kwamba hawatupitupi takataka ovyo, kwa sababu hii pia inachangia ukubwa kwa taka kuwa zinakuwa kila mahali. Na niwashukuru wanabiashara, the National Chamber of Commerce, kwa kujitokeza. Ni ishara nzuri kwetu kwamba tunaona na mapema wanabiashara wameanza kushika uongozi wa Abdulswamad na mapema wanataka kushirikiana naye. Nimshukuru chairman ambaye yuko hapa kwamba wamejitokeza kwa wakati wa mapema kusema kwamba wanataka kushirikiana na kaunti kutusaidia katika utendakazi, na sisi tuko tayari kumkaribisha yoyote yule, hata wale ambao tuliwashinda, tuko tayari na tunawakaribisha. Tushikane pamoja kusudi tusongeze Mombasa yetu mbele. Si namna hiyo? Asanteni, mbarikiwe.
Si mumsikie sauti ya Mustafa. Mustafa is the chair of the Kenya National Chamber of Commerce. Hawa ndo stars of the day, hawa ndo wametusaidia.
Haya. Mimi nitaomba mniruhusu kuongea Kiingereza.
Why don't you come next?
James, kuja, kuja, kuja. Mimi nitaomba mniruhusu niongee Kiingereza, eh?
Songea mbele, Mr. Mustafa.
Haya. Sawa sawa.
Hatukupi ruhusa.
Mtihani, eh? Haya, sawa sawa. So Thank you, members of the Fourth Estate. As the private sector, we have decided we should not only point out the pain points that affect all of us, but as His Excellency has said, Mombasa belongs to all of us. We should also come forward and offer what we can to support this administration. First, let us start with responsible handling of the garbage from our industries, from our homes, from everywhere. We have been requested for some issues. These are temporary measures, repair of some of the county equipment, provision of some bulldozers here to sort out the challenges that are faced at this dump site while we wait for more permanent solutions. We understand there will be policy issues, there will be a proper framework for the management of this dump site. We all look forward to a cleaner Mombasa, but we also have to play our role in helping the county government achieve its mandate. Thank you.
Thank you.